That we are going to do now, tukipata polisi yote ya traffic anahogwa, what we will do, my friend, we uproot that base completely.
We've even uprooted ya jana.
Tukae hata bila, tukae hata bila
Na uniletee kwangu.
na tuletee Masengeli hata
GSU, lete ASTU, lete RDU,
They are already in Aston.
because so that now it becomes the responsibility of the base commander na watu yake kuona ya kwamba if ako na corrupt officers ndani yake awatoe na arudishie mimi, aniambie sasa hawa bili hawa iko shida, mimi nitachukua ni askari yangu, I don't know what to do with them.
yote hiyo.
Lakini kama wewe utaendelea kuweka stock kwako, then we will punish wewe pamoja na your base yote, we will uproot it, because these officers, they want to carry out a dignified service. We cannot carry out dignified services wakati watu wananiamkia Sunday na mimi nimetoka kuomba, wananitumia vitu vile watu yako wanasidi hapa hapa ije kwako hapo. That's too unfair, honestly. It's too unfair. It's not right. Na mimi nikiona hata ni watu askari ya zamani wasee, sasa mimi nashindwa kwa niko kwa hii society yetu imeharibikia wapi? It's not right. Ni kweli?